Nimeangalia jengo lile nani hamjamaliza, lakini nimeangalia jengo hapa, nimeangalia jengo hapa, nimeona jengo lingine limekamilika. Nimefanya kazi nzuri. Mmenifurahisha kwa sababu naona maamuzi ya kiuongozi yamefanya kazi. Hili jengo ili hapo ukiliangalia kwanza litapokamilika hata muonekano wa hospitali inafanyaje? Itabadilika. Jengo la OPD hapa litakamilika, utadhani kama itakuwa kama ni hospitali ya rufaa ukiiangalia. Kwa hiyo mmefanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo CMT nawapongeza, mmefanya maamuzi sahihi kushauri. Lakini nilipongeze baraza la madiwani chini ya mwenyekiti wenu. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti hapo umefanya maamuzi sahihi. Na ndio maana mwenyekiti na mkurugenzi mnafanana, afu kama kula na dola. Hapa mmefanya maamuzi, naomba niwaambie mimi sina tabia ya kumsifu mtu ambaye hafanyi maamuzi sahihi. Hapa mmefanya maamuzi sahihi. Structure ya Ileje itapokamilika hospitali yenu itakuwa ni tofauti na hospitali zingine zote tunazozijenga. Ili jengo la utawala ukiliangalia, jengo la gorofa, jengo ili hapo ukiliangalia ambalo mwanzo mlianza lilibakia kama gofu, lakini mkaamua kwamba mliamalize, lakini majengo mengine yamekamilika. Hapa mmefanya maamuzi sahihi. Hiyo 1.3 bilioni ambayo tayari imeshatumika, mimi hapa ninaiona. Sehemu zingine inabidi utumie mpaka tochi utafute hela iko wapi. Nimeenda Malinyi kule kipindi kile, mpaka unaitafuta hii pesa iko wapi, unaitafuta, una Google upati kitu. Lakini hapo ukiangalia majengo naona yamesimama haya mazuri, lakini haya maamuzi ya kumalizia hizi structure majengo makubwa ninayofanya, mmefanya maamuzi sahihi. Kama mapungufu yatakuwepo, mapungufu ya kibinadamu kokote hapo, lakini kwa kazi hapa mmefanya kazi nzuri. Kwa kweli binafsi naomba niwapongeze, nimpongeze mbunge wenu, nimpongeze mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini kupongeze mwenyekiti wa halmashauri na baraza lako. Wewe na baraza lako mngeyumba, msingefanya maamuzi haya. Mngeyumbe hata CMT wangekuwaletea taarifa na nini tufanye vipi, mawazo kama kuwashauri nyinyi msingekubali. Lakini hapa mimi naona maamuzi sahihi yamefanya kazi. Na mkurugenzi na timu yako niwapongeze sana. CMT yako naona mmefanya kazi nzuri. Mimi hapa naiona, na mheshimiwa mkuu wa mkoa niwahakikishie hata kesho na kesho kutwa ile milioni 500 ya kwanza ya haraka kuja, mimi nitasema hapa ile ndio ya kwanza. Na nitaenda kuikimbiza ipatikane haraka ili mradi hizi structures zote na nini zimekamilika. Kwa sababu hapa itapokuja milioni 500 hatuna biashara kutafakari tena upya. Tunajua wapi tunafanyaje, tunaendelea. Niseme ninyi mtakuwa mmetengeneza hospitali ya mfano. Japo hapa nimefika kwa muda mfupi tu, lakini naona kitu ambacho nini watu watumishi wameshauri, baraza la madiwani limekubali ushauri likafanya maamuzi, mkuu wa wilaya akasimamia, mkuu wa mkoa as overall kiongozi wa mkoa amefanya kazi kubwa hapa ninaiona. Na mkuu wa mkoa amesema katika maeneo ambayo hakupata shida sana kusimamia ni hapa. Kwa hiyo hiyo ni credit kwenu watumishi. Ndugu zangu watumishi, tufanye kazi. Sawa? Sawa. Hii ndio kazi tunataka nini tuifanye. Hii ndio kazi tunamsaidia Mheshimiwa Rais. Hakuna jambo lingine lolote. Mheshimiwa Rais anapoelekeza pesa, nataka watu wasimamie pesa ionekane. Hapa ukija unaona pesa unaiona kabisa, unaiona kabisa wazi. Alafu mmenifurahisha robati lenu basi. Ileje we.
Dr. Heri Kagia ni mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Nimshukuru kwa halmashauri hii ya Ileje ambapo amekuja kukagua upanuzi na maboresho makubwa ya hospitali ya wilaya ya Ileje. Hospitali hii ni moja ya hospitali zilizopatiwa shilingi bilioni 1.5 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tunashukuru sana kwa pesa hizi ambazo tumezitendea haki kwa kushirikiana na wana Ileje. Ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ileje unahusisha kuongezeka kwa huduma za afya katika hospitali hii kongwe. Ilikuwepo, lakini kuna huduma nyingine zilikuwa hazitolewi kwa sababu hakukuwa na miundombinu ya kutolea huduma hizo. Sasa tunakwenda kutoa huduma ya x-ray ambayo ilikuwa haipo. Tunakwenda kutoa huduma iliyoboreshwa zaidi ya maabara. Tunakwenda kutoa huduma ya uzazi na mtoto. Kuna jengo kubwa la mama wajawazito lakini pia na watoto.
Jengo hilo ni complex, hata kuna theater ndogo ndani ya ile jengo. Hata mama akishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida ikaamriwa ajifungue kwa njia ya operation, hana haja ya kumove ndani ya ile complex, kuna theater mle ndani. Kwa hiyo ni maboresho makubwa sana. Lakini tumepata ghala kubwa la kuhifadhia dawa, tunalo pale. Tunaendelea na ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje tunaita OPD iko pale. Lakini kwa kipekee nishukuru sana ofisi ya Rais TAMISEMI ile chini ya Mheshimiwa Jafo kwa sababu leo ameweza kuahidi pia kutupatia fedha za kuanza ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Momba. Ni halmashauri pekee ambao tulikuwa hatuna hospitali wala miundombinu wala mradi wowote wa ujenzi wa hospitali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.